Movie inaanza na mtoto mmoja anaitwa Yang Woo. Na baba yake Yang Woo alikuwa ni mwanajeshi mzamia maji, jeshi la maji, ambaye mara nyingi sana alikuwa hayupo nyumbani kwa sababu alikuwa anaenda kwenye majukumu yake ya kijeshi. Na kusema kweli, hadi Yang Woo mwenyewe alikuwa hana memory ya kujua baba yake anaonekanaje, yani yukoje. Lakini siku moja wakati mzee yupo kwenye kazi zake za kijeshi bwana, akawa amekufa huko huko. Unajua ukiwa na mzazi mwanajeshi, wakati mwingine wakienda vitani, chochote kinaweza kikamkuta huko. Sasa mzee wake na Yang Woo akawa amefariki vitani bwana. Na mzee alikufa hata bila kumwambia bye bye mtoto wake, na mtoto wake aliyempenda kweli kweli. Lakini muda mfupi baadaye mama yake na yeye akawa amefariki kwa sababu bi mkubwa alipata ugonjwa wa ghafla sana. Nadhani sijui ilikuwa ni pressure baada ya kusikia kifo cha mumewe, lakini ndo hivyo, bi mkubwa naye akadanja. Na hapo sasa Yang Woo akawa amebaki peke yake. Siku ya msiba mama yake, Yang Woo alikuwa disappointed sana sana. Alikuwa na huzuni, hasira, yani alikuwa amejazwa na emotion mbalimbali, na akajipromise kwamba nitakuwa na nitasurvive na nitakuwa mkubwa na nitakuwa mwanamke ambaye atakuwa very strong. Yani akajiambia maneno mazuri ambayo anajua kwamba atapambana na atakuwa vile anavyotaka yeye awe. Na anaongea yote hayo akiwa bado mdogo kabisa. Na akasema kabisa kwamba sito rely kwa watu wengine, yani sitomtegemea mtu mwingine yeyote. Sasa miaka kadhaa baadaye, akiwa na miaka 39, Yang Woo alikuwa ameweka promises zake vile vile. Na sasa tunamuona ameshakuwa mkubwa na yuko very successful. Yani amefanikiwa kweli na ni mwanasheria anayejua sheria kweli kweli. Na alikuwa na uwezo wa kusolve kesi ngumu ngumu kubwa. Na kampuni nyingi ambazo zilikuwa zinajulikana sana zilikuwa zinamlipa sana Yang Woo kwa sababu ya uwezo wake kama mwanasheria. Sasa licha ya utajiri wake na ufemasi wake na ubabe wake wa mahakamani, Yang Woo hajawahi kufikiria hata siku moja kuwa na familia, yani kuanzisha familia yake yeye mwenyewe. Sasa siku moja tunamuona Yang Woo akiwa yuko kwenye kesi ya ubakaji. Sasa wakiwa kwenye chumba ambacho wanadiskasi, familia ya mama mwenye mtoto aliyebakwa na wale ambao wamebaka. Sasa Yang Woo akamwambia mama yake na yule mtoto kwamba sikiliza, hii kesi bora uiache tu, achana nayo. Ikienda mahakamani hii kesi hutoshinda hata kidogo, kwa sababu kumbuka hii familia wengine ni matajiri. Yani yule aliyebaka ni tajiri familia yao. Na Yang Woo akaendelea kusema kwamba zaidi zaidi utamwaibisha mtoto wako na maisha yake yote atajulikana kwamba yule msichana alibakwa, na itajulikana kila kona. Sasa ili kuweza kufichia siri mwanao, hakikisha ili jambo alifiki mahakamani. Mama yake na yule binti aliyebakwa kusema kweli alikasirika kweli kweli, na ilimuuma na kusema kwamba Yang Woo hawezi kuelewa kabisa hichi kinachoendelea. Kama mama, ukiwa mama unajisikia maumivu pale ambapo mtoto wako anapitia mambo magumu ya hovyo ya ajabu kama hayo, lakini wewe usiyekuwa na mtoto, usiyekuwa na familia, huwezi ukayaona hayo maumivu. Sasa kama mzazi lazima utake kupata suluhu ya hayo mambo ambayo yamemkumba binti yako. Kusema kweli, yule mama akaongea kwa uchungu sana na alikuwa na machungu makubwa, akainuka na kupiga kelele kweli kweli. Despite ya hayo yote, Yang Woo akamshauri yule mama amsamee yule kijana aliyembaka binti yake. Imagine, imagine, imagine bro. Inauma kiasi gani kuona mtu kama huyu ambaye unadhani ndiye mtetezi, lakini anahakikisha wewe ambaye unamuomba akutetee unafeli kwenye kesi yako. Sasa baada ya kikao, Yang Woo akakutana na senior wake wa kazini kwake na akamwambia, sikiliza Yang Woo, kama mwanasheria unatakiwa usimame zaidi upande wa mtu ambaye yuko dhaifu, maskini na ametendewa ubaya. Lakini sasa wewe maskini ndo unamkandamiza zaidi. Kwa nini umeamua kufanya hivyo? Lakini Yang Woo akainsist kusema kwamba wanasheria tunatakiwa tuwe wenye kufikiria zaidi, kwa sababu maskini hawezi kushinda kesi yoyote mbele ya tajiri. Sasa kama mtu hawezi kushinda mbele ya tajiri, kwa sababu tajiri anaweza kufanya chochote kile mahakamani na akashinda kesi. Sasa ni nini kupoteza muda kwenye kesi ambazo zinaweza zikamalizwa kirahisi kama hivyo? Sasa muda wa jioni baada ya kazi zake, Yang Woo alikuwa anafanya mazoezi ya martial art, yani ya kupigana, yani karate na mambo kama hayo. Sasa wale wataalamu mtaniambia kama karate na yenyewe ni martial art, karibuni hapo kwenye comment.
Sasa rafiki yake na Yang Woo akamwambia, rafiki yangu, shoga yangu, hebu fungua moyo na wewe upate partner sasa hivi, upate mpenzi angalau uingie kwenye maisha tofauti na unayoishi. Lakini yeye Yang Woo akasema amna haja, sio muhimu. Mimi sina mpango tena, hata kama nimeshafikisha miaka 30 kuolewa sio issue sana kivile yani. Kuwa na familia sio mpango. Lakini jioni ile tunamuona akawa amekutana na jamaa mmoja hivi ambaye ni tajiri kweli kweli. Na akawa amekutana kwenye kupata chakula cha jioni, na huyu mshua tajiri huyu akawa anataka kumpa kazi ya kumsaidia yeye kama mwanasheria kwenda kuwahamisha watu ambao wapo kwenye nyumba zake, na anataka kuzibadilisha hizo kuwa apartment ambazo zitakuwa luxury. Sasa kwa ajili ya kuwa mwanasheria na kusimamia hiyo kitu, akaambiwa kwamba atapewa gari zuri pamoja na kadi ya VIP. Yani ni pesa zinazungumza hapo brother. Bila hata kusitasita, Yang Woo akasema sawa, niko tayari kwa ajili ya kuifanya hiyo kazi. Asubuhi inayofuata tunamuona Yang Woo ameamka vizuri kabisa na kwenda kule ambako majivu ya mama yake yalikuwa yamehifadhiwa. Yaani unajua kama vile ukifa wanakuzika, lakini wenzetu wakikuchoma wanachukua majivu wanaenda kuyahifadhi sehemu bwana. Na sasa Yang Woo alikuwa amefurahi sana kwa sababu alikuwa anatakiwa kwenda Marekani kwa ajili ya kazi yake ya uanasheria, na lengo lake lilikuwa ni kwenda hata kumwambia mama yake kwamba sasa amepata kazi ya kwenda Marekani. Na alikuwa anajiona sasa ameshakuwa mwanasheria international, yani lawyer international. Oya bro, ni noma sana. Lakini kwa bahati mbaya jioni ile Yang Woo akawa amepata ajali mbaya sana. Baada ya kupata ile ajali, tunamuona baadaye Yang Woo akiwa anaamka ghafla, akiwa na mshtuko mkubwa sana. Na lile sehemu aliyoamka ilikuwa ni kama mapokezi hivi ya hoteli na kuna watu wengine wamekaa kwenye viti na kila sehemu ni kweupe balaa, yani kumezungukwa na rangi nyeupe nzito kweli kweli. Alivyotoka na kwenda kwa mtu wa reception alishtuka sana, kwa sababu wakamuuliza kwamba naomba jina lako pamoja na tarehe yako ya kuzaliwa. Sasa muda huo receptionist alipoona jina akashtuka kweli kweli. Akaandika yale majina kwenye tableti yake na kusema kwamba naomba usubiri kwanza nikahakikishe kitu. Akatoka na kwenda moja kwa moja kwa bosi wake. Sasa alivyorudi huyu dada akaja na kusema kwamba kuna matatizo kidogo hapa. Inaonekana kwamba data zinagoma kuingia kwa sababu wewe hukutakiwa kufa sasa hivi. Oya. Kumbe lile eneo lilikuwa ni eneo ambalo ukifa unapokelewa huko. Maana yake Yang Woo sasa amedanja bro. Na katika kudanja kwake ndo yuko reception hapo ili aende akapewe maisha yake huko huko ambako wamekufa huko. Sasa sijui ndo kuzimu au sijui ndo peponi, sijui tukuitaje bwana. Lakini yule dada akasema kwamba hapana, mbona ili faili la huyu binti limekuwa mixed up na alitakiwa afariki mwaka 2054, kwa nini amefariki mapema hivi? Yang Woo alishangaa. Na alishangaa sana baada ya kusikia yale maneno yote, kwa sababu hakujua kwamba yeye amekufa bwana. Na hayo maneno yakawa yamemfikia Director Kim ambaye ndo bosi wa yule binti bwana, na akamwelezea tatizo lililotokea pale na nini. Sasa akiwa anaongea pamoja na Yang Woo, Director Kim akawa anamwangalia sana Yang Woo, na Yang Woo alionekana akiwa amepanic kweli kweli, kwa sababu alikuwa haamini kama yeye amekufa, na sio kwamba haamini tu, alikuwa hataki kufa. Lakini Director Kim akajaribu kumtuliza na kumwambia yeye, tulia binti, na akamwambia nina solution ya kukusaidia wewe uweze kuishi tena. Akasema sasa sikia, nisikilize kwa makini kabisa kwamba kuna mwanamke ambaye anataka afe, yeye mwenyewe amechagua kufa. Sasa tutakachokifanya, tutakuchukua wewe, tutakwenda kukureplace na huyo mwanamke kwa mwezi mmoja. Yaani utakaa, utaishi maisha ya yule mwanamke kwa mwezi mmoja na kufanya kila kitu ambacho anakifanya. Kama utafanya vizuri, basi utarudishwa duniani kwenye mwili wako kama kawaida, utaendelea maisha yako. Lakini ukifanya vibaya, basi maisha yako ya huku yataendelea kama kawaida. Na akamwambia pia kwamba mwili wake upo koma, yani ni ile kama amelala koma, yani amelala kama amekufa hajafa, lakini yupo hai, anatumia mashine yani. Umeona? So akizingua mashine zitazima kule, itakuwa kwisha habari yake. Akakubali bwana, kwa sababu alijua kwamba ana mambo mengi sana ya kufanya duniani kama mwanasheria, lakini maisha yake tu ya kawaida ndo kwanza ameanza kuyaenjoy sasa hivi. Baadaye tunamuona akiwa anaamka duniani tena, anafungua macho, na alipofungua macho yake alishtuka kwelikweli kujiona kwamba yupo kwenye mwili wa mtu mwingine. Lakini alishtuka zaidi baada ya kumuona mwanaume akiwa anatoka chooni, na huyu mwanaume alikuwa anaitwa Bwana Sangwa na ndiye mumewe kwenye mwili huu alioamkia.
Kwa sababu kaamka kwenye maisha ya mtu mwingine. Huyu Sangwa alikuwa ndiye mumewe, lakini pia Sangwa alikuwa na watoto wawili, yeye na mkewe. Mtoto wake wa kwanza msichana alikuwa anaitwa Heiniu na mtoto wake wa kiume alikuwa anaitwa Haro au Haru. Alikuwa ameshtuka kweli, yani alikuwa kwenye shock kubwa. Watoto wake wakawa wanamkimbilia wamkumbatie, lakini Yang Woo akawa anawakimbia, anashangaa, anasema ni kitu gani hichi kinachoendelea hapa yeye sasa. Lakini watoto wake pia wakawa wanamshangaa kwamba mbona mama amebadilika, amekuaje eh? Na mumewe alijua kabisa kwamba mke wangu itakuwa ni ile movie ya kutisha aliyoiangalia ya kichawi chawi. Unajua movie za kichawi chawi wakati mwingine zinakuwa zinatengeneza mapicha ya ovyo kichwani mwetu. Sasa kama mapicha yametengenezeka, wakati mwingine unaweza ukajikuta unaishi nayo bro. Sasa mumewe ndo akawa nadhani kwamba mkewe amechanganyikiwa kwa sababu ya hizo movie za kichawi chawi alizokuwa akiangalia. Sasa Yang Woo ambaye alikuwa bado yuko kwenye ile shock, kwenye mshtuko mkubwa, akakimbia kwenda nje bwana. Alipofika nje akaangalia mawinguni na kuanza kupiga kelele, mpaka sauti kamkauka bro. Lakini kilichomkasirisha zaidi ni kwamba kwa nini Director Kim hakumwambia kwamba yeye anakwenda kuwa mke wa mtu eh? Nakumbuka yeye hajawahi kutamani hata siku moja kuwa mke au kuwa na familia yoyote. Lakini muda mfupi baadaye Haru yule mtoto wake wa kiume akaja kumchukua, mama, muda huu unachelewa shuleni, naomba unipeleke kwenda shule. Basi akawa amefika pale kwenye kituo cha basi na basi la shule likawa limefika, watoto wakaingia kwenye basi pale, yeye akiwa haelewi kitu yani. Sasa marafiki zake na Yang Woo wakawa wamemuinvite kwamba waende kutafuta kazi za part time. Unajua wameshazoea kwamba kila siku wakitoka pale wanaenda zao kutafuta kazi za part time. Yani zile kazi za muda mfupi, mfano mnaenda leo mnafua nguo kwa mtu mnarudi na vitu kama hizo. Hizo ndo kazi za part time, si ndio? Lakini pia baadaye wakawa wanamlazimisha kwenda ku hang out, yani kupiga soga na wao. Lakini yeye akawa yuko kwenye ile shock bado na yuko yani hana interest yoyote. Kusema kweli aliona maisha yake yamebadilika kweli kweli na hakuna kitu ambacho alikuwa anakiona kirahisi tena kwenye maisha yake. Akiwa chooni, Director Kim akamtokea bwana. Yang Woo hakuongea chochote zaidi ya kumwambia Director Kim, kwa nini umenifanyia hivi? Naomba unirudishe kwenye mwili wangu tafadhali. Lakini Director Kim akamwambia haiwezekani tena kwa sababu umekubali wewe mwenyewe kufanya hii trial na hiki ni kipindi chako wewe cha kufanya majaribio, hauwezi ukarudishwa kwenye mwili wako. Na Director Kim akamwambia tafadhali kuwa grateful na accept hii situation uliokuwa nayo sasa hivi, na hauna choice yoyote zaidi ya kukubaliana na hiki ambacho kinaendelea sasa. Sasa baada ya hapo Yang Woo ikabidi aanze kuanalyze maisha ya pale nyumbani kwao, na taratibu akaanza kukubaliana na yale maisha bwana, kwamba okay sawa, nitafanyaje sasa? Tunamuona baadaye ameamua kwenda supermarket kwa ajili ya kununua vitu vya nyumbani, na kadi aliyokuwa nayo ilikuwa ni kadi ya mumewe. Akati analipa ikagoma bwana, ilikuwa haina kitu bwana, haina hela. Oya, kama umezoea kuwa na maisha mazuri, maisha fulani hivi, sasa hivi hayapo. Ndo hiyo sasa. Lakini pia baadaye akawa amepigiwa simu na rafiki yake kwamba yuko wapi, mbona hajaja kumpokea Haru kutoka shule. Ikabidi sasa muda huo akimbie, atoke pale na kwenda moja kwa moja mpaka kwenye kituo cha basi pale. Akamkuta rafiki yake anamsubiri na kumwambia, rafiki yangu imekuwaje, mbona umemsahau mwanao? Sasa usiku ule pia alivyorudi nyumbani, mumewe pamoja na binti yake yule walishangaa kwamba mbona leo mama amepika tu nyama kwa ajili ya dina, yani amepika nyama. Unajua yeye ameshazoea kula zake, anapunguza sijui nini, ametengeneza kasteki tu kamoja kanyama ndo wako wako. Wakawa wameshangaa kweli kweli. Lakini pia usiku ule walivyoingia chumbani, Mshua akawa anataka kumwaga mayonnaise, anataka mambo, lakini Yang Woo akasema haiwezekani hata kidogo. Sasa jamaa anavyotaka kumlazimisha, mke wangu bwana na wewe. Oya, kumbuka Yang Woo alikuwa anacheza martial art bro, akamzungusha chap na kumrushia kitandani, akambana kana kumkwida yani. Jamaa akaanza kujiuliza, mke wangu lini ameanza kujifunza kupigana kiasi hiki? Akamind kweli kweli mmewe bwana. Na kumwambia kwamba wewe nitakuripoti, nitawapigia simu polisi sasa hivi niwaambie kwamba ulikuwa unataka kunibaka. Jamaa akawa amechanganyikiwa, haelewi mkewe mbona amekuwa hivi tena. Baadaye Yang Woo akatoka na kwenda zake sebureni, akalala kwenye sofa bwana. Sasa siku inayofuata ofisini, bwana Sangwa akaanza kumwambia rafiki yake tabia ya mkewe ilivyobadilika kwa sasa. Anambia mke wangu simuelewi hata kidogo. Mshikaji wake akamwambia, oya, mimi nishagundua itakuwa mkeo ana danga huko nje, ana kijamaa kinachomfurahisha huko, ndio maana ana act hivyo. Lakini mshikaji akamwambia hapana, haiwezekani, mke wangu ni mwanamke faithful sana, hawezi kufanya hivyo vitu hata kidogo, ninamwamini kweli kweli yani. Sasa akati wanaongea pale, ghafla bwana bosi wake bwana Choi akawa amepita eneo lile.
Sangwa akamfuata bosi wake na kumuonyesha project yao ya soundproofing, na ilikuwa ni kwa sababu ya kupunguza kelele za treni kwa watu bwana. Bosi akasema idea ni nzuri sana, lakini hakutaka kuisupport ile idea. Akamwambia Sangwa kwamba tafadhali naomba ufocus kwenye project ambayo tunaifanyia kazi sasa hivi, ambayo pia ilikuwa ina faida zaidi kuliko hiyo project ambayo jamaa alikuwa anaifikiria. Kusema kweli, Sangwa alikuwa disappointed sana na bosi wake bwana. Sini naama na kumuonyesha Yang Woo akiwa ana hang out na marafiki zake kama kawaida. Akati wanaendelea kupiga soga pale, rafiki yake mmoja akasema kwamba jamani, sikilizeni, naomba tusimame kwa pamoja tuipinge ile project mpya ambayo wanataka kuja kuboresha hizi apartment za huku na ziwe luxury apartment. Sisi tutakosa maeneo ya kukaa. Kumbuka hiyo project ndo yeye mwenyewe Yang Woo aliitwa na kupewa pesa nyingi sana kuwa mwanasheria wa kuisimamia hiyo project. Na lile jamaa tycoon, lile bosi lenye pesa nyingi lile. Na baada ya kukumbuka hivyo, akabidi akimbie kwenda nyumbani kwake, kwenye nyumba yake yeye mwenyewe, achana hii nyumba ya mumewe, ambako kuna mafaili na madocument yote ambayo yanahusiana na ile project ya yule mzee bwana, yule tajiri tycoon. Na alipofika pale na kuchukua document zake zote, akakumbuka kwamba alipewa kadi ya VVIP na yule mzee yule, ambayo itamsaidia kufanya shopping za namna yoyote anazotaka yeye. Kusema kweli, alikuwa anataka sana kwenda fanya shopping bwana. Akaamua kuitumia ile kadi yake na kwenda kufanyia mashopping ya maana. Sasa bwana we, alivyoenda kulipia, keshia akasema wewe nina wasiwasi, hii kadi umeiba, kwa sababu ile kadi ilikuwa na jina la mtu mwingine. Sasa bwana, shuleni pia binti yake yule wa kike akawa amekutana na kijana mmoja handsome kinoma, na binti akawa amemuelewa kweli kweli jamaa, na yule jamaa naye akawa anaonyesha interest bwana. Lakini baadaye jioni nyumbani tunamuona Haru, mtoto wake wa kiume akawa amemletea Yang Woo zawadi bwana na kumpa mama yake bwana. Na huyu kijana alijua mama yake ni mgonjwa, yani Yang Woo, na kusema kwamba mama, hiki kitakusaidia uwe sawa. Yang Woo alivyomwangalia kijana wake Haru, akaichukua ile zawadi aliyopewa na kuila pale, kwa sababu kasura kadogo alikuwa very innocent. Sasa baada ya kazi, mumewe alivyorudi nyumbani, bwana Sangwa akamfuata Yang Woo na kusema tafadhali naomba tu discuss kile kilichotokea usiku wa jana, na kumwambia kwamba nina uhakika kwamba wewe una cheat. Lakini Yang Woo hakutaka kujibu chochote bwana. Mumewe amekasirika, anamwambia kwamba unanicheat na nini. Yang Woo akakaa kimya kabisa. Jamaa alivyoona vile akasema haya, nisileta matatizo hapa tena. Akageuka na kuondoka na kumwacha mkewe pale. Muda mfupi baadaye, binti yake akiwa ametoka shuleni akawa amejitupa kwenye kochi na kuanza kusema kwamba tafadhali naomba upige kitu hapa, mimi na njaa bwana. Yang Woo akasema wewe mjinga, unamletea nani dharau hivyo? Akawa amekasirika kweli kweli na kumind binti yake kwamba yani unaniletea dharau mimi hivyo, unanichukulia mimi beki tatu wako eh? Lakini kabla hawajafika mbali, muda huo mumewe akawa amekuja na begi lilikiwa lina vitu vya thamani kweli kweli na kuuliza kwamba umevitoa wapi hivi? Lakini muda huo akati hajajibu chochote, polisi wakawa wamekuja pale na kuamua kumchukua Yang Woo kwenda naye kituoni bwana. Alipofika polisi wakaanza kumfanyia mahojiano bwana na kumwambia kwamba hii kadi umeitoa wapi? Yani ile kadi aliyoitumia kwa ajili ya kufanyia shopping bwana. Lakini bahati nzuri mumewe pia alikuwa amemsindikiza polisi, ikabidi amdefend mkewe kweli kweli na kumwambia kwamba mkewe sio mwizi, tafadhali mke wangu sio mwizi jamani. Sasa Yang Woo alivyoona mumewe ana struggle na maisha na vile na kupambana kwa ajili ya familia yake, taratibu akaanza kumpenda jamaa bwana. Mapenzi akaanza kujitengeneza. Mapenzi yanatengenezwa jamani. Au vipi? Sasa jioni moja akiwa yuko kwenye rooftop, Director Kim akawa amemtokea pale. Na Director Kim alikuwa yuko disappointed sana sana. Akamwambia kwamba siku mbili tu ambazo umekaa hapa umeshaleta matatizo kibao kwenye hii familia. Kwa nini umeiletea hii familia matatizo mengi kiasi hiki? Akamwambia sasa ninakupa warning, onyo kali. Kama utaendelea kufanya upuzi huu nitakubadilisha na mtu mwingine. Yeye aje aendelee haya maisha na kuona kama atafanikiwa, lakini wewe unaenda kufa moja kwa moja. Yang Woo aliposikia yale maneno akakaa kimya kabisa, hakutaka kujibu chochote pale. Sasa aliporoudi nyumbani tena akamkuta mumewe akiwa yuko kawaida tu, hana hasira tena na nini, na mumewe alionekana kwamba anampenda kwelikweli mkewe. Bwana we, zaidi ya yote Sangwa mume mtu akaanza kumuomba msamaha mkewe pale pale bwana, na kumwambia tafadhali naomba unisamee mke wangu sana. Ninajua kwamba ulienda kufanya shopping kwa sababu watu wanakucheka kwa nguo unazozivaa. Ninajua mke wangu, basi mimi mwenyewe nitakuchukua na kukupeleka shopping ili uweze kupata nguo nzuri zaidi. Yang Woo alijisikia raha sana kusikia yale maneno kutoka kwa mumewe bwana. Akajua kwamba huyu jamaa ni mwanaume anayejali kweli kweli. Sasa siku inayofuata mumewe alipotoka kazini akaja pale na kumwambia mke wangu, kesho kazini kutakuwa kuna party. Tafadhali naomba uje pamoja na mimi twende wote kwenye party ofisini kwetu. Sasa siku inayofuata jioni ilikuwa ndo siku ya ile party ofisini kwa mshikaji bwana. Sangwa alishangaa kweli kweli kumuona mkewe. Mkewe Alionekana akiwa mrembo sana siku ile na alipendeza kwelikweli. Sasa Sangwa akamchukua Yang Woo na kwenda kumuintroduce kwa bwana Meya. Sasa bwana, muda huo mume wake na Yang Woo akawa anaanza kuongea project yake ile ya soundproofing ya train ile kwa bwana Meya, na bosi wake Choi akawa amekuja haraka pale na kuanza kubadilisha mazungumzo, kufanya jamaa asisikiwe na bwana Meya, na kile kitu kilimfanya mume mtu amaindi kwelikweli, asifurahie kabisa yale matabia ya bosi wake bwana. Na sababu kubwa ya huyu bosi kuwa vile ni kwamba alikuwa hataki kabisa mfanyakazi wake am outsmart, yani aonekane bora zaidi kwa mabosi zake zaidi yake yeye yani. Isea mabosi hawa nao mzee. Sasa wakiwa wamekaa kwenye meza ya chakula, bwana Choi boss akaendelea kuongea na Meya, na Yang Woo mke mtu sasa akawa amekasirika kuona mbona mume wake anadharauliwa vile na bosi wake na idea ya mumewe haijasikilizwa kwa nini, na kuona project ya bwana Choi pia ilikuwa haiko very important. Lakini pia project ya bwana Choi ilikuwa inatumia pesa nyingi sana. Sasa akaamua kustep in bwana na kuamua kuongea. Akaongea kwamba bwana Meya, sikiliza kwanza, naomba niongee kidogo. Naona bwana Choi anaongea sana, lakini project aliyoizungumza mume wangu ni project nzuri sana na itasaidia sana watu wengi kufurahia safari ya train, kwa sababu train ukifanyia soundproofing na nini. Akaelezea mambo mengi pale na kuonyesha kwamba ile project ingemsaidia hata meya kupendwa sana na wananchi, na wananchi wangemchagua tena na tena na tena na tena kwenye kiti chake cha umea. Baada ya kusikia vile, bwana meya akasema idea hii sikuisikiliza vizuri, ni idea nzuri kweli kweli, na kusema kweli ni idea ambayo tutaifanyia kazi bwana. Muda ule mumewe akanajaribu kumzuia, lakini mumewe akashangaa kuona meya amekuwa interested sana na ile story. Na muda huo sasa meya akamwambia bwana Choi kufanya mahesabu ya hiyo project ili ianze haraka iwezekanavyo. Kusema kweli lile jambo lilikuwa limemkasirisha sana bwana Choi bwana. Pia Sangwa pamoja na mkewe Yang Woo wakawa wanabishana kweli. Baadaye Sangwa alivyoona bwana Choi ana mdharau na kumtukana mkewe mbele yake, akasema haya, hii hapana, sema siwezi kuacha mke wangu anadharaulika mbele yangu bwana. Akamtandika ngumi bwana Choi bwana. Hakujali kwamba Choi ni bosi wake wala nini. Hoya ni noma. Sasa ili kuweza kumtuliza mkewe, jamaa Sangwa akamchukua Yang Woo na kumpeleka mgawani kwenye restaurant kali kabisa ili wapate msosi pale na nini, wa enjoy muda wao. Sasa wakati wanapata chakula, Yang Woo akasema kwamba nina wasiwasi sana mume wangu kwamba unaweza ukafukuzwa kazi kwa sababu ya kumpiga bosi wako. Lakini Sangwa akasema, mke wangu sikiliza, hakuna kitu cha muhimu kwenye maisha yangu kama wewe mke wangu. Hata kazi yangu bora iende, lakini wewe ubaki. Oya, yale maneno yalimfanya Yang Woo ajisikie raha kweli. Hajawahi kupata raha hiyo maisha yake yote. Sasa ana mtu ambaye anamprotect. Sasa usiku ule tunaona Sangwa mume mtu akaamua kulala kwenye sofa, na alikuwa amelewa kidogo baada ya vipombepombe vya ule usiku bwana. Na Yang Woo akawa amelala na kijana wake Haru bwana. Kwa mara ya kwanza baada ya kukumbatiwa na Haru, Yang Woo akaona ni raha kiasi gani kupata kumbato la mtoto wake. Ile jambo lilimfanya kufikiria kweli kweli. Asubuhi inayofuata sasa tunamwona Yang Woo akiwa anaandaa breakfast. Binti yake akaja na kumwambia, mama tafadhali naomba hela, leo nitakwenda ku hang out na marafiki zangu huko shuleni bwana. Lakini Yang Woo akamwambia, binti yangu sikiliza, ninajua kwamba unahitaji hizo hela, lakini mimi sina hela hapa. Na yule binti bwana akawa amekasirika kweli kweli na akaenda moja kwa moja shuleni. Sasa usiku siku ile Yang Woo akamchukua kijana wake Haru na kwenda naye kwenye park kutembea bwana, nje tu hapo, sio mbali. Lakini akati anatembea, kijana akati analukaluka, Haru akawa ameanguka. Akati ameanguka, kuna mwanaume mmoja akawa anamuokota kutoka pale chini bwana. Ghafla kuna mwanamke mwingine akawa ametokea eneo lile lile, na yule mwanamke akaanza kumfokea yule mwanaume na kumwambia kwamba we mpuzi, mwanaume suruali tu, kodi yangu iko wapi? Nitakufukuza mimi kwenye nyumba yangu haraka iwezekanavyo kwa sababu hujanilipa kodi. Yule mwanaume akaanza kuomba msamaha na kusema, tafadhali mama nisamee, nitailipa kodi yako muda si mrefu, Mungu akinisaidia nitalipa kodi yako. Kusema ukweli, Yang Woo kile kitendo kilimgusa kweli kweli baada ya kuona yule mwanamke anamnyanyasa yule mwanaume kiasi kile. Kwa sababu yeye ni mwanasheria ambaye yuko experienced, akaamua kwenda pale na kusikiliza kujua nini kinachoendelea, kwa sababu alimuona kabisa huyu landlord, yani yule mmiliki wa nyumba anazingua kabisa. Bro, kumbe alikuwa anajua mambo mengi sana kuhusu mwanamke. Yang Woo akaanza kueleza pale, kuongea madhambi yake yote mbele ya watu wote ambao walikuwa pale bwana, na kumwambia kwamba wewe umefanya hiki, umefanya kile, umefanya hiki, umeanza kupokea hela kutoka kwenye kampuni hii ili uweze kufanya dhambi hii na kile. Yani akaongea madhambi kibao bro. Hata ungekuwa wewe ungetamani hata kupotea yani. Yule mwanamke alishangaa kwa sababu anajua kwamba yule mama alikuwa anapewa hela kwa ajili ya kugawia baadhi ya watu wanaoishi kwenye ile jumba ambao walikuwa ni maskini kweli kweli.
lakini zile hela hazijawahi kuwafikia wale watu. So Yang Wu alikuwa anajua story nyingi sana zinazomhusu bibi mkubwa, lakini licha ya hayo yote bado anaendelea kumdharau na kumwaibisha huyu mwanaume. Yule mwanamke alijisikia aibu kweli kweli, alijisikia aibu mbaya sana yani. Akaomba msamaha pale nini na akaamua kukimbia kwa aibu. Baada ya kusikia vile, watu wote ambao walikuwa pale around wakampigia makofi kweli na kumshukuru bwana. Na unajua hawaku expect kabisa kwamba mwanamke wa kawaida huyu ambaye ni mke wa mtu kama Yang Wu angekuwa anajua vitu vya sheria kiasi kile, kwa sababu alimwaga nondo pale za sheria kinoma yani. Sasa asubuhi inayofuata Yang Wu akawa amemwambia binti yake kwamba ukifanya kazi za nyumbani asubuhi nitakuwa nakupa pocket money. Na siku ile kweli binti yake kama amefanya kazi za pale nyumbani nini, na akampa pocket money ya kwenda nayo shuleni bwana. Bwana we. Sasa siku ile kuna kitu cha ajabu kikawa kimetokea. Binti yake na Yang Wu baada ya masomo akawa ametoka na yule kijana ambaye walikuwa wanapendana pendana bwana. Akawa ameenda ku hang out naye bwana. Na jamaa alimchukua yule binti mpaka nyumbani kwao bwana. Kwa bahati mbaya au nzuri, siku ile kulikuwa hakuna mtu yoyote nyumbani. Na kijana akawa anataka kupasua bwana, kumwaga mayonnaise kwa binti mdogo kama huyu bwana. Sasa muda ule akati anataka kumchumu, binti akawa amegundua kwamba jamaa ana rekodi, ametegesha simu sehemu ina rekodi kile kinachoendelea pale. Na lengo lake lilikuwa ni kwamba kumwaibisha huyu binti bwana. Sasa akalivyogoma baada ya kuona ile kamera, marafiki zake wakawa wametokea pale. Kumbe marafiki zake nao walikuwepo eneo la tukio. Wakaanza kumzingua bwana. Binti akati anakimbia anataka kutoroka pale, ikawa ni ngumu kwa sababu kuna vidume vinne hapa. Wakawa wamemzingua kweli kweli, wamemsumbua na kumpiga piga kweli pale. Sasa jioni ile Yang Wu akawa amemuona binti yake amerudi kutoka shuleni na kuingia moja kwa moja chumbani kwake. Huku binti alikuwa akilia kweli kweli. Akakimbia kwenda kumwangalia chumbani kwake na akakuta kwamba binti kama ameumizwa, yani amekwanguzwa kwanguzwa, unajua ile mikwaruzo kwaruzo mikononi na nini, akati wanagombana pale. Na binti alikuwa analia kweli kweli. Akamtuliza pale na kumwambia kwamba ni nini kilichokutokea. Binti akamuelezea mama yake kila kitu kilichotokea. Sasa baada ya kusikia yoyote, kusema kweli moyo wa Yang Wu ukawa umeuma kweli kweli. Baada ya kuona binti yake anafanyiwa vile, akasema siwezi kukubali. Asubuhi inayofuata akamchukua binti yake na kwenda naye kwa principal pale shuleni kwao bwana. Sasa principal akawa ameita kikao kati ya yeye pamoja na mwanae pamoja na yule kijana mwingine ambaye alimfanyia ule upuuzi binti yake bwana. Na yule kijana alikuja na mwanasheria wake, na mwanasheria akawa anawatishia kweli kweli bwana, na kusema kwamba mnachokitaka mtakipata, na kusema kwamba huyu binti alimisunderstand ili tukio lote. Hili tukio halikuwa kama vile ambavyo yeye amelifafanua huyu binti, na kumwambia kwamba Yang Wu, yani akimwambia mama yake na huyu binti kwamba tafadhali naomba hili jambo liishe hapa hapa na tutawapa kitu kidogo cha kuweza kuwatuliza nyie. Muda wote huo Yang Wu alikuwa amekaa kimya tu anasikiliza kinachoendelea, huku ndani kwake akiwa na hasira kweli kweli. Kumbuka Yang Wu naye alikuwa anawasaidia watoto maposh boy, vitoto vya kitajiri kipindi kile, kuambia familia zingine ziachane na hiyo kesi. Sasa leo ni zamu yake sasa. Kusema kweli hasira ilikuwa imemjaa sana ndani yake, alikuwa hawezi hata kuongea, ikabidi akimbie na kwenda chooni bwana, kwenda kupunguza hasira angalau akapumue kidogo bwana. Akiwa kule chooni bwana, akawa analia huku anatetemeka na kukumbuka mambo yote aliyoyafanya kipindi kile akiwa yeye mwanasheria, akiwa kwenye mwili wake yeye ule wa kawaida. Na sasa akawa amejua kwamba kumbe ukiwa mama ndo unavyojisikia. Akawa analia kweli kweli. Binti yake akawa amekuja pale, na binti yake amekuja akiwa na huzuni na akionyesha kwamba amemkosea mama yake na kumwambia mama, naomba unisamehe, sikutegemea kwamba ingefika huku kote ilikofika, na nisamehe sana mama yangu, sitorudia tena kufanya vyote vilivyotokea. Niliamua kwenda kwa sababu nilikuwa nimempenda yule kijana. Na kumwambia mama, naomba tuliache hili kwa sababu sisi ni maskini na umaskini wetu hauwezi ukafanya chochote kwa hawa matajiri. Tafadhali mama. Sasa Yang Wu baada ya kusikia vile akasema, binti yangu usijali, nitafight juu ya hili mpaka tutafika mwisho bwana. Baadaye tena wakarudi kwenye ofisi ya principal wa shule bwana. Yule mwanasheria akaendelea kuongea kwa madaha kweli kweli na kuonyesha kiasi gani familia yule kijana wana pesa na kuonyesha kiasi gani wakienda mahakamani hii kesi Yang Wu pamoja na binti yake hawawezi kushinda hata iweje. Umeona? Akaongea kweli kweli na kumuonyesha ni namna gani Yang Wu anatakiwa kukubaliana na kilichotokea. Yang Wu hakuongea muda wote huo. Baadaye akasema, hebu sikilizeni, msinichukulie mimi mjinga. Yang Wu akazama mfukoni kwake kutoa simu yake na kuiweka mezani bwana. Akasema kwamba mmeona hii, nilikuwa na rekodi kila kitu.
Oya, yule mwanasheria pamoja na principal wa ile shule wakachanganyikiwa, kwa sababu principal na yeye alikuwa yuko upande wa mwanasheria wa yule posh boy yule mtoto wa kitajiri yule. Akawa anamkandamiza kweli Yang Woo na mwanae. Sasa wamekamatika bro, na Yang Woo hakuwa mjinga kweli kweli, alikuwa ni mwanamke mwenye akili na mawazo ya kufikiria mbali, na ni mwanasheria kumbuka, anajua kila kitu anachokifanya. Yang Woo akamwambia, mnashtuka eh? Nimewakamata, msituone sisi wajinga, nitahakikisha huyu kijana atasafa maisha yake yote. Lakini pia wewe mwanasheria, keria yako ya wanasheria hapa ndo mwisho kuanzia sasa. Mkuu wa shule, wewe si ni mkuu wa shule, anza kupaki mabegi yako kwa sababu ukuu wako wa shule ndio unaishia leo. Ninawahakikishia mtaziona nyota. Kama ambavyo mmekuwa mkifanya kwenye familia za kimaskini, basi nyota mtaziona sasa. Akainuka na kutaka kuanza kuondoka bwana. Akati anaanza kuondoka, yule kijana bwana akajifanya yeye anajua kila kitu bwana. Yule kijana wa kishua bwana akataka kumzingua Yang Woo pale na kutaka kumuattack bwana. Kumbuka Yang Woo alikuwa ni mtaalamu wa taekwondo au martial art. Akakainua kale kadogo chap, akakalaza chini bwana. Hata akakumgusa yani, kwa sababu kaitaka kumtia makonde mama mtu bwana. Akasema pumbavu kweli wewe. Baadaye wakatoka pale na kwenda kukaa kwenye park, wakakaa kwenye bench, mtu na mama yake bwana. Na kuanzia pale bwana, mahusiano ya familia nzima yakaanza kuwa karibu kweli kweli. Yaani mama akaanza kuwa karibu na watoto wake pamoja na mumewe. Sasa siku moja akiwa anaiangalia familia yake, akiwa kutokea kwenye balcony, kwenye kibaraza tuseme, Director Kim akatokea pale akamwambia kwamba nakukumbusha tu kwamba zimebaki siku chache sana kabla haujarudi kwenye mwili wako uliouzoea, mwili wako wa kawaida wa siku zote bwana. Oya, akabaki pale akiwa na huzuni sana na kufikiria kwamba sijui ni nini kitakachotokea kwa familia yake yeye asipokuwepo, kwa sababu siku zimeshaenda sasa na muda wa yeye kurudi kwenye mwili wake umefikia. Director Kim akamwambia kwamba jikaze umalize vizuri hizi siku zilizobaki. Sasa siku ile kazini bwana Choi boss akawa amempa Sangwa, yani mume wake na binti yetu, amempa barua ya kumtransfer bwana. Hey, oya patamu hapo. Na anatakiwa kutransfer mwezi ujao. Na hiyo ofisi ambayo alikuwa anakuwa transferred kwenda ilikuwa iko nje ya nchi, sio tu nchini kwao Korea, lakini ilikuwa nje ya nchi bro. Yaani bosi ni kwamba alikuwa hataki kabisa jamaa awepo around hata kidogo. Tunamwona bwana Sangwa akiwa anamuomba msamaha bosi wake kwa yote yaliyotokea na kile alichokifanya mkewe siku ile ya event, ili tu bwana Choi aweze kumsamehe na kumrudisha aendelee kuishi hapa hapa, kufanya kazi hapa hapa. Lakini bwana Choi hakutaka hata kumsikiliza. Zaidi zaidi alichokifanya ni kumtukana tu pale bwana. Baada ya kutukanwa pale, Sangwa akawa amekasirika, lakini akaamua kuitunza hasira yake bwana, akageuka na kuanza kuondoka. Sasa jioni, jamaa alivyorudi nyumbani, Yang Woo akamwambia mume wangu twenzetu kwenye date basi. Wakaenda kwenye restaurant hivi kwa ajili ya kupata chakula na vitu kama hizo. Wakiwa kwenye hiyo restaurant, jamaa ikabidi amwambie mkewe bwana kwamba mke wangu sikiliza, mimi nimekuwa transferred kazini, niende nchi nyingine kwenye branch ya huko bwana. Yang Woo akashtuka kweli, akajua kwamba hilo lililotokea ni kwa sababu tu Director Choi alikasirika. Akamwambia sawa mume wangu, sijali, nitalihendo hili. Siku inayofuata tunamwona Yang Woo ameenda kuomba appointment na bwana Choi, wakutane kwenye cafe. Lakini kabla hajaenda pale, kumbe Yang Woo alikuwa amefanya investigation ya maana yani. Amemuinvestigate bwana Choi nje ndani, yani amemchunguza kweli kweli. So hadi muda huo ambao wanakutana, alikuwa anamjua Director Choi nje ndani, background yake yote. Na muda huo sasa akaanza kujifanya kwamba anamuomba kweli kweli Director Choi kwamba a cancel ile transfer ya mumewe. Anamuomba sana mumewe abaki. Sasa bwana Director Choi akaanza kuleta jeuri, yani bosi Choi sasa akaanza kuleta jeuri kweli kweli. Akasema unijui. Akaanza kumwambia kwamba wewe unaniletea jeuri mimi, ninakujua nje ndani, yani ninakujua zaidi unavyojijua wewe. Akaanza kufunguka pale na kumpa mafaili yake yote, rushwa alizozichukua, matakataka yake yote ambayo ashai kuyafanya, kesi ambazo amehonga ili zisimfate yeye. Yani oya, ilikuwa ni balaa yani. Director Choi akamwambia basi mumeo haendi tena, ninaenda kuicancel hiyo transfer yake bwana. Lakini upande wa pili, Haru mtoto wake wa kiume akiwa anachukua snacks, anaenda kununua snacks pale, ghafla bwana akawa amezimia na mtoto akachukuliwa na kukimbizwa hospitalini bwana. Tunaona mumewe akawa amekimbia pamoja na yeye kwenda hospitalini haraka iwezekanavyo. Na walipofika hospitalini wakutana na daktari, na daktari akamwambia kwamba baada ya kufanya examination, yani kumfanyia uchunguzi, wakawa wamegundua kwamba dogo alikuwa Alikuwa na ugonjwa rare sana. Yani ugonjwa rare yani ni yale magonjwa ambayo sio rahisi kuwepo, na lilikuwa ni gonjwa la jicho, la macho. Na huyu mtoto angeachwa kwa muda mrefu na huo ugonjwa, basi lazima angekuwa kipofu. Na akamwambia kwamba njia sahihi ya kuweza kumuokoa ni njia moja tu, kufanyiwa upasuaji. Lakini Yang Woo akawa ameshtuka kweli na kukumbuka kwamba wakati na yeye yuko mtoto mdogo alikuwa na matatizo ya macho, naye alifanyiwa nini? Upasuaji kipindi hiko akiwa mdogo kabisa. Sasa baada ya kutoka akawa amekutana na Director Kim bwana, na kumwambia Director Kim, imekuwaje mimi na hii familia hatuko related kabisa, hatujuani, imekuwaje huyu mtoto akaumwa ugonjwa ambao mimi niliumwa kipindi kile? Amerithi kutoka kwa nani? Muda huo sasa Director Kim akaanza kumuelezea maisha yake yote Yang Woo. Akamuelezea maisha yake tangia mtoto amekuwa mtu mzima na mpaka hapo alipofikia sasa. Na Yang Woo alilia sana. Alilia kweli kweli. Lakini baadaye tunamuona Sangwa akawa amefika pale na kumkumbatia mkewe, kumtuliza. Sasa usiku ule Yang Woo akawa ametoka na kwenda hospitalini kukaa na mtoto wake, kulala naye Haru akiwa amelala pale. Haru akiwa amelala hajielewi, Yang Woo akaanza kumhadisia Haru story yake. Si mwanae amelala pale, anamwambia nimekuwa bila wazazi. Wazazi wangu niliwachukia sana. Baba yangu simkumbuki hata sura yake. Mama yangu akaja akafariki. Hata kama nimekuwa very successful kama nilivyo kwa sasa, nina maisha mazuri, nina pesa nzuri, lakini haijawahi kunisaidia maishani mwangu kwa sababu tu ya kutokuwa na familia yangu. Na kumwambia kwamba kipindi chote hicho nimekuwa nikijisikia mpweke sana, lakini baada ya kukutana na wewe Haru, dada yako pamoja na baba yenu, nimejiona ni mtu mwenye furaha sana. Na ninyi ninawaona kama ni familia yangu, na ninyi ndiye furaha ambayo nimekuwa nikiitafuta tangiwa nikiwa mdogo. Sasa asubuhi ilipofika, akati wanasubiri surgery ya Haru ifanikiwe, Director Kim akawa ametokea pale na kumwambia kwamba sasa muda wako umefika, inabidi urudi kwenye mwili wako. Akalalamika kwamba hapana, haiwezekani, bado sijamuaga hata Haru. Haru bado amelazwa pale, sijamuaga, tafadhali naomba hata nikamuage angalau. Lakini Director Kim akamwambia hii nafasi hauwezi ukaipata tena, sitoweza kukuruhusu kwa sababu hata kama uliwapenda sana, hayo hayakuwa maisha yako, yale ni maisha yao wao, na wewe unatakiwa urudi kwenye maisha yako. Lakini Yang Woo kusema kweli hakutaka kurudi kwenye yale maisha, akakimbia kurudi hospitalini bwana. Sasa baada ya kuona vile, Director Kim ikabidi amruhusu Yang Woo kwenda kusema goodbye kwa Haru. Akamkimbilia binti yake na kumkumbatia kweli kweli. Akamwambia kwamba tafadhali naomba uwe dada mzuri kwa mdogo wako. Binti yake akamwambia mama kwa heri, asijue kwamba mama yake ndo kwa heri baba Jeni bye bye. Basi akatoka na kuingia wodini kule, akamkuta Haru akiwa amelala na ndo kwanza ameamka kutoka kwenye ile surgery aliyofanyiwa. Akamkumbatia pale na kumwambia Haru, tafadhali naomba uwe kaka bora kwa dada yako. Baadaye akatoka na kwenda kwa mumewe bwana na kumwambia kwamba naomba unisamehe sana mume wangu kwa yale yote ambayo nimesababisha. Najua nimekusababishia mambo mengi, matatizo mengi, lakini sasa naomba unisamehe kwa sababu sijawahi kupendwa wala kupenda maisha yangu yote, na hii ilikuwa ndiyo mara yangu ya kwanza kuona upendo kutoka kwa binadamu. Na baada ya kuongea yote akamuaga pale, na hapo ndipo akawa ameagana na ile familia ambayo amespend time nao kwa mwezi mmoja tu bwana. Na ghafla baadaye tunamuona akiwa anarudi kwenye mwili wake wa kawaida na Yang Woo akiwa yuko hospitalini na ameamka kutoka kwenye ile koma yake aliyokuwa nayo bwana. Sasa baada ya yeye kuamka tu akakimbia kweli kweli kutoka hospitalini kwake kwenda ambako alikuwa amelazwa Haru na kwenda kumcheki kama dogo anaendeleaje. Lakini alipofika pale Haru hakuwepo mle wodini, akatoka pale pale tena na kukimbia kwenye nyumba ambayo yeye alikuwa anaishi na mumewe pale. Sasa akashangaa kuona hawapo pale. Yang Woo moyo wake ukaanza kumuuma kweli kweli kwa sababu alikuwa ameshaingia kabisa yani kwenye ile familia. Akashangaa imekuwaje kwamba hii familia nimeachana nayo kwa namna hiyo. Akaenda kwenye basi stop pale ambapo amekuwa akimchukua Haru na kumpeleka shuleni. Akawa amesimama pale na kusema da, au ni ndoto tu ambayo nimekuwa nikiota akati nimelala pale koma. Yamkini haya yote hayajatokea kabisa. Mwezi ukawa umepita. Sasa siku hiyo akiwa ofisini, Yang Woo akawa amekutana na bosi wake, ambaye bosi wake huyo sasa akawa amempatia file ambayo ilikuwa na kesi ya kuwaondoa watu kwenye ile majengo ya kule chini kule ambako walitaka kujenga zile villa, na kumwambia kwamba tafadhali naomba uchukue hii kesi. Lakini pia binti akamuomba bosi wake kwamba anaomba achukue likizo sasa, kwa sababu anataka likizo apumzike, na hiyo likizo ya muda mrefu kidogo. Na kilichomfanya kwamba hataki kuchukua hiyo likizo kwa sababu hakutaka kuendelea kuwa mwanasheria mwenye roho mbaya kama ambavyo amekuwa kwa muda wote huo.
Na sasa anataka kuwa mtu kama watu wengine kwa sababu pesa haziwezi kumsaidia chochote anyways, kwa sababu amekuwa ni lawyer ambaye anaangalia pesa zaidi kuliko kuangalia utu kipindi chake chote ambacho amekuwa akipractice wanasheria wake. Sasa akati siku yake ya kuondoka imefika, tukawa namuona ana pack, anafanya packing ya vitu vyake vyote, na Yang Woo akashangaa kuona boksi moja ambalo lilikuwa lina vitu vya wazazi wake enzi hizo bwana. Na alipofungua mle ndani akakuta kuna album ya picha, na kufungua ile album alishangaa kwelikweli. Alishangaa sana baada ya kugundua kwamba yule director Kim ambaye alikuwa akimtokea kwenye ndoto zake kila wakati alikuwa ni baba yake mzazi. Sasa siku inayofuata baada ya kuhama na kuamua kuondoka, Yang Woo akawa ameamua kwenda kwenye holiday. Sasa alivyoingia ndani ya ndege ile, Yang Woo akawa anatafuta siti yake ya kukaa bwana. Unajua kwenye ndege unaangalia namba ya siti yako ndo unakaa. Lakini muda huo akawa ametokea kijana bwana, mtoto mdogo yani Haru, in short. Akanambia hii siti yangu hii, siti yangu hii. Basi kabla hajakaa vizuri, hajangamua kwamba huyu ndo Haru yule yule au ni nani, baba mtu pamoja na dada mtu wakawa wametokea na wenyewe. Baba mtu akaomba msamaha, akamwambia hebu msamehe kijana wangu bwana. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya zaidi walikuwa wanakaa siti moja. Kusema kweli alishangaa sana kuona kwamba familia ile ile aliyokuwa anaishi nayo ambayo ilikuwa ni familia yake sasa ndo hii hapa usoni kwake, mbele yake. Akawa anatetemeka kwa kweli. Lakini wakamwambia kwamba wameamua kwenda holiday kujifurahisha kidogo kwa sababu mama yao alifariki. Na cha kushangaza zaidi walikuwa wanaenda sehemu moja, yani hiyo hoteli ambayo walikuwa wanaenda kufikia kwa ajili ya hiyo holiday yao ndio hoteli hiyo hiyo na yeye nani anaenda Yang Woo. Yang Woo kusema kweli alifurahia sana na alitabasamu mpaka jino la mwisho kabisa likaonekana. Asante sana kwa kuangalia filamu zetu, na kama umefika mpaka hapa mwisho, oi, ninakupenda ile kinoma noma mshikaji wangu, au vipi? Na wewe kama unanipenda unanikubali, basi andika hapo chini kwenye comment ninakupenda kinoma noma, au vipi? Lakini kumbuka jambo moja, naomba usubscribe kwenye channel hii, lakini pia ninakuomba ulike video hii. Oya, nakupenda kinoma noma.